Nampelekea salamu, unajua kwa ajili gani?
Ya, mambo vipi bwana BSS inazidi kuchangamka kinoma noma pande za Asit Arusha. Nipo na mwanetu hapa. Bwana, kama unavyoona vazi lake lenyewe linajieleza. Kama unavyoona mwenyewe. Vazi fulani la kitofauti sana. Bwana, hao ndio wadudu wa Asit Arusha. Mambo vipi?
Safi safi mjomba wangu.
Kama kaa.
Safi safi sana.
Kwa hiyo mwenyewe mdudu kutoka Asit Arusha.
Ah baba, ukiniita mdudu unakosea, mimi ni designer.
Wewe ni designer?
Designer wa wadudu, si unaelewa?
Kwa hiyo kumbe ni designer wa wadudu.
Wazi.
Nakubali mzee. Hivi hili vazi la leo linaitwaje?
Ili hapa hivi. Ili hapa linaitwa sema nao. Mwana mwenyewe mtani ananiita Wile sema nao. Kwa hili vazi ndio sema nao.
Unasema na kina nani hao?
Sasa unaelewa si watoto wa Tejo mjomba wangu. Kwa hiyo nikisema sema nao anaelewa uko Dani Gang huko Tejo Kleng. Haina be.
Nakubali mwanangu. Wewe upo hapa kwa ajili ya kipaji gani?
Mimi naimba na rap. Naimba kila kitu kinachoimbika, imradi kinaimbika.
Hata singeli tunaenda.
Hadi taarabu, sio singeli wazi.
Acha basi. Nakubali mwanangu. Hiyo kofia vipi?
Hii kofia hapa hivi kwanza ni balaa. Nikikwambia balaa ni balaa. Yaani uzito hapa nikifanya kichwa hivi naweza ngaenda nzima, si unaelewa? Mwana misumari iliyotumika ni balaa.
Tali baba.
Mwana misumari ni kama kilo 5 iko hapa. Yaani hiyo mahesabu iliyoko hapo kichwani ni oya, ni bei ya Nyangala Morombo. Wazi.
Nyangara ndo nini? Kuna wachali wa Dar es Salaam hawaelewi.
Yaani nikiongelea Nyangala naongelea nyama. Kama pale kwa Bar Motors wanaelewa nikisema Nyangala ni nyama.
Nakubali. Kwenye hili vazi hili linaitwaje hili?
Sema nao.
Sema nao. Hii umetengeneza tengenezaje hii mzee wangu?
Baba, ni mabunda ya rasta yaliyotumika hapa. Ni hela kununua pikipiki. Hela kununua pikipiki.
Kama shingapi hivi tusanue?
Baba, nimetumia hela mingi asi. Mwana bunda moja linauzwa 2000. Piga mabunda ni mangapi yaliyotumika hapa? Juu na chini na nyuma hivi, si unaelewa, si unaona kabisa. Ni mabunda kwa mabunda.
Alafu kiatu fulani hivi.
Hiki kiatu ni balaa. Hiki kiatu wenyewe ukiangalia hivi haionekani sehemu yoyote. Mimi nilikutana nayo kwenye mkokoteni leo mungisha aliframe, maana ilikuwa haina mteja.
Nakubali bwana, tunaona umeshika maua. Hayo maua ni kwa ajili ya kazi gani?
Leo si Valentine Day. Na mimi yenyewe ninayempenda na ninayemkubali. Alafu unajua ni nani? Nampelekea salamu. Unajua kwa ajili gani? Wanawake wanaweza, wanawake si jeshi kubwa. Alafu mama amekaza, yani salama amekaza. Ana mambo mengi, yani arembi mwandiko. Hujui anakwambia hujui. Alafu mimi nakubariki zile contract zake. Kwa hiyo nimempelekea kaka nilicho nacho. Si dharau lakini maana hujui nimeipataje. Yani hii ndo nilicho nacho.
Hii umeipataje?
Yani kwa ajili ya mama la mama. Mama mia, si unaelewa? Yaani kimpelekea sijui nimpigie magoti au nilale chali, mwana mwenyewe sielewi.
Tuambie hapo utafanyaje ukimpelekea?
Yaani nikimpelekea sijui nimpigie magoti, mimi naona nitalala chali. Yaani nimpe zawadi nikiwa nimelala chali, si unaelewa?
Elewa.
Natoa tu misumari sije katoboa carpet.
Nakubali mwanangu. Hebu naona pia hizi ni nini tena mzee wangu?
Baba, hii ni misumari. Sasa kwenye ile misumari kuna vile masikio ya misumari yanayokunguka kwenye bati. Sasa nikaingofoa ngofoa ndo nikaiunga hapa hivi ile biti tosha. Nikiingia ili ni biti langu nalojua nitaimba nini mwenyewe.
Kwa unakuwa unaimba huko na Tupe kionjo kidogo basi mzee.
Natingisha. Niwape kionjo. Yeah man. Wile sema nao kila kona za mtaa walinijua, so matejo mpaka engo na chafua, staili za kukaba, kuiba, kukwapua, na sio kwamba tulifanya kwa kupenda. Sometime maisha utafanya so yapenda. Manike zangu wengi hare hare wamekufa kwenye moto, wengine wako jela kwa lawama za viboko. Tuliishi kuishia, so kutimiza ndoto, wanaelewa matejo au watoto. Staili za kuchapa, kuchapa hata ngoto, kupiga parangoto, wazee wa msoto, udani gengo fasi imekuwa torati bugibeng representer wazi.
Baba. Kipaji kipo, kipaji kipo, kipaji kipo.
Najikubali mimi mwenyewe, maana sio mara ya kwanza kuja, ni kama mara ya tatu na zote nasumbua.
Hujawahi kupata nafasi?
Nafasi nimezipata, maana mimi mwenyewe ni mlengamani, si unaelewa? Natakuwa tunacheza chap chap tunatararika.
Nakubali mwanangu.
Wazi. Nakubali sana. Imeandikwaje hapo hivi?
Msisi Media, Msisi TV.
Msisi TV. Niko live now.
Bwana, kwenye mitandao ya kijamii wewe unatumia jina gani?
Ukiandika tu Mayo au Wile Semanao inakuja chap chap.
Unaandika tu Wile Semanao.
Wile Semanao au Mayo TZ.
Designer wa wadudu.
Designer wa wadudu wanaelewa matejo. Na huko Dani Gang.
Nakubali mzee wangu.
Haina kweli.